Lakini kichwa cha somo kinasema usiache ndoto yako ikafa. Ni kichwa kidogo katika kile kichwa cha mipaka. Bwana asifiwe. Anasema ikawa zamani za uamuzi, walipoamua kulikuwa na njaa katika nchi. Akaondoka mtu mmoja Bethlehemu ya Yuda, akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe Naomi, na majina ya wake wawili Maloni na Kilioni. Waefrati wa Bethlehemu ya Yuda wakafika nchi ya Moabu wakakaa huko. Akafa Elimeleki mumewe Naomi, yule mwanamke akasalia na wanawe wawili. Nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu. Na jina la mmoja aliitwa Orpa, na jina la wa pili aliitwa Ruthu. Sema Orpa na Ruthu. Wakakaa huko yapata miaka 10. Wakafa Maloni na Kilioni wote wawili. Na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanaye wawili na mumewe pia. Ndipo alipoondoka yeye na wakweze ili arudi kutoka nchi ya Moabu, maana huko katika nchi ya Moabu amesikia kwamba Bwana amewajilia watu wake. Sema Bwana ameajilia watu wake na kuwapa chakula. Basi akatoka pale alipokuwapo wakweze wawili pamoja naye, wakashika njia ili kurudi mpaka nchi ya Yuda. Kisha Naomi akawaambia wakweze wawili, nendeni sasa mkarejee kila mmoja nyumbani kwa mamaye. Bwana na awatendee mema ninyi kama mlivyowatendea mema hao waliofariki na mimi pia. Bwana na waajalie kuona raha kila mmoja nyumbani kwa mumewe. Kisha wakabusu, nao wakapaza sauti zao wakalia. Wakamwambia, la sivyo, lakini tutarudi pamoja nawe kwa watu wako. Naye Naomi akasema, enyi wanangu mrejee, kwani kufuatana na mimi? Je, mimi ninao watoto wa kiume tena tumboni mwangu hata wawe waume zenu? Enyi wanangu mrejee, siwezi kupata mume tena. Kama ningekuwa na matumaini, nami ningepata mume hata usiku huu na kuzaa watoto wa kiume. Je, mngesubiri hata watakapokuwa watu wazima? Mngezuia msiwe na wanaume? La sivyo, wanangu, maana ni vigumu kwangu kuliko kwenu, kwa sababu mkono wa Bwana umetoka juu yangu. Nao wakapaza sauti zao wakalia tena. Orpa akambusu mkwewe. Sema Orpa akambusu mkwewe. Sema tena Orpa akambusu mkwewe. Lakini Ruthu akaambatana naye. Ruth akaambatana naye. Nimesema usiache ndoto yako ikafa. Umenielewa? Usiache ndoto yako. Tulifundishwa juzi tukaambiwa kwamba kifo kinaweza kikamwekea mtu mipaka. Umenielewa? Kifo kinaweza kikamwekea mtu nini? Mipaka. Biblia inazungumza kwenye Luka 7:11, ukiangalia utakuta habari za mama mmoja ambaye alikuwa ni mjane. Sawa sawa. Mama aliyekuwa ni nini? Mjane. Alifiwa na mume wake. Alipofiwa na mume wake, Biblia inasema akabakiwa na mtoto mmoja wa pekee. Sawa sawa. Akabakiwa na mtoto mmoja, akabakiwa na mtoto mmoja wa pekee. Lakini maandiko anasema alipobakiwa na mtoto mmoja wa pekee, siku moja Yesu akiwa anatoka anaingia mjini, akakuta malangoni yule mama, watu wengi wamekusanyika pamoja na yule mtoto, wanaenda kumpeleka mtoto yule mama kufa, kumzika, si ndivyo? Wanampeleka wapi? Kumzika. Lakini Yesu alipolisogelea kaburi, maandiko anasema akalia kwa uchungu, alafu akaligusa geneza, yule mtoto akaamka. Bwana asifiwe. Kuna kitu kimoja ambacho nilijifunza pale. Kuna watu wengi ambao labda ni wajane, si ndivyo? Ukimkuta katika hali ya ujane, analalamikia hali yake. Na siku moja nikasema, unakuta mtu anakuwa mchoyo kwa sababu yeye ni mjane. Ulishawahi kukutana na watu kama hao? Ulishawahi kukutana na watu kama hao? Ulishawahi kukutana na mtu ni mchoyo kwa sababu ya umaskini wake? Umenielewa? Ni mchoyo kwa sababu ya nini? Ya umaskini? Ya umaskini? Yaani ukimwambia chochote anarudi kujitetea kwa hali yake. Mwambie mwenzako usipende kujitetea kwa hali yako. Mwambie tena usipende kujitetea kwa hali yako.
Yaani ukiguswa sehemu kidogo unaanza kusema au ni kwa sababu mimi nimeachika. Umeelewa? Au ni kwa sababu mimi yaani ukiguswa, au kwa sababu nilifukuzwa kazi, au kwa sababu mimi nimefilisika. Hiyo ni mipaka ambayo watu wanajiwekea. Biblia inasema kuhusu yule mama, hata katika hali ya ujane wake alikuwa na moyo wa kusaidia wengine. Na ndio maana siku ya msiba watu wengi sana walifurika kuwa pamoja na yeye. Unanielewa? Maanake hakufungwa na hali aliyokuwa nayo. Sasa tunazungumziwa watoto wawili wa Naomi ambao walioa mtu anaitwa Orpa pamoja na nani? Na Ruthu. Maandiko anasema huyu Ruthu alielewa kabisa. Sema Ruthu alielewa kabisa. Sijaolewa kwenye nyumba ya Naomi kwa bahati mbaya. Bwana asifiwe. Yaani alielewa moyoni kwamba mimi sijaolewa kwenye nyumba ya Naomi kwa bahati mbaya. Mungu anatafuta watu ambao wanasema sisi hatujawa jinsi tulivyo kwa bahati mbaya. Yaani Mungu anatafuta mtu ambaye anasema ni kweli sijabeba mimba, lakini kwa sababu Mungu hakuniumba mwanaume, ana kusudi na mimi. Haleluya. Wangapi wanaelewa katika jina la Yesu? Mungu anajua kabisa alikuumba mwanamke ili uolewe na alikuumba mwanaume ili uoe. Hilo pigia mstari katika jina la Yesu. Umeelewa? Na tumbo alilokupa hajakupa kama furushi la kubebea chakula. Ikiwa ni mwanamke ni furushi la kubebea watoto. Bwana asifiwe. Umeelewa? Lakini watu wengi wanakata tamaa njiani. Watu wengi wanakata tamaa njiani. Sasa maandiko nasema Ruthu kuna kitu alikuwa anakiona ambacho Orpa hakuwahi kukiona. Sasa kuna kitu ambacho alikuwa anakiona Orpa hakuwahi kukiona. Ukiona mtu anang'ang'ana mahali, kuna kitu anakiona wengine hawakioni. Ukiona mtu anang'ang'ana na morning glory, kuna kitu anakiona wengine hawakioni. Ukiona mtu anang'ang'ana na ndoa yake, kuna kitu anakiona wengine hawakioni. Wewe ndio ambao unajua utamu na uzuri wa ndoa. Achana na vikao vya kinafiki. Bwana asifiwe. Achana na mashauri ya kinafiki, si ndivyo? Kuna mwingine akipigwa kofi la mpenzi haliumi, anatoka manundu, lakini kuna kitu anachokiona hapo, na kesho anaamkia hapo hapo. Kuna jambo ambalo analiona. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Watu ambao wanajua hawajafika mahali kwa bahati mbaya. Na hata leo Prosper najua sijafika Bariadi kwa bahati mbaya. Liko jambo ambalo Bwana amelikusudia, na kama Bwana amelikusudia nitakomaa mpaka kieleweke. Vitakaa vikao, Bwana atakaa kikao. Watakaa kamati, Bwana ataunda kamati. Watajadili, Bwana atatoa suluhisho katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Huyu Mungu anatafuta watu wanaosimama kwa imani. Hawajalishi walipata hasara jana, lakini wanajua aliyenipa biashara ni Bwana. Yeye aliyesema nianzishe ndiye atakayemaliza. Aliyesema nijenge ndiye ambaye atakayemaliza. Haijalishi nyumba iko kwenye msingi, tunaiona neema ya kumalizia, tunaiona neema ya kujenga, tunaiona hiyo neema kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya. Kuna kitu ambacho tunakiona wengine hawakioni. Kuna tunachokiona wengine hawakioni. Ruthu anasema, Naomi, mimi niliolewa kwenye nyumba yako. Haijalishi wote wamekufa, lakini kuna ninachokiona wewe Naomi haukioni. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna ninachokiona wewe Naomi haukioni, ila mimi nakiona. Naomi anawaita Orpa na Ruthu. Umeelewa? Anawapa ushauri.
Anamwambia jamani, tumbo langu mimi haliwezi kubeba mimba tena. Haliwezi kubeba mimba tena. Sasa nitafanyaje? Nyie ondokeni, nendeni mkaolewe, niacheni mimi peke yangu. Rutu hakufika kwenye nyumba ya Naomi kwa bahati mbaya, ila kuna mtu anaitwa Opa alifika kwa bahati mbaya. Na kuna kina Opa wengi hapa. Mwambie mwenzako achana na tabia za Opa. Kuna kina Opa wengi sana. Yaani wanasubiri mdomo uteleze walianzishe. Yaani anasubiri mwanaume amwambie kwenda kwenu, anabeba anasema si uliniambia niende kwetu. Bwana asifiwe. Wangapi wanasubiri neno dogo tu wasape wasepe? Bwana asifiwe. Yaani kuna kitu kidogo tu unasubiri. Unanisikia? Alafu unamwambia si wewe ulisema. Ndicho Opa alichokuwa anafikiria. Opa hakujua ameolewa kwa nini. Lakini Rutu alijua ameolewa kwa nini. Kuna watu hawajui wako hapa Bariadi kwa nini. Ila kuna watu wanajua wako kwa sababu gani. Wanaojua wako kwa sababu gani, haijalishi masika, wamekaa pale pale. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako elewa uko hapo kwa sababu gani. Mwambie jielewe, funguka akili. Mwambie hali isikutafsirie maisha. Mwambie tena hali isikutafsirie maisha. Hali ikikutafsiria maisha unakuwa kama Opa. Opa alipokubali hali mtafsirie, mazingira alimwambia hivi, huyu mama kweli ni mzee. Umeelewa? Huyu mama kweli na hawezi kubeba mimba. Hawezi kubeba mimba. Lakini Rutu hakutafsiriwa na ile hali. Alisema hivi, huyu mama ni mzee, hawezi kubeba mimba tena, lakini alinileta kwenye hii nyumba sio huyu Naomi. Mungu ndio alinileta kwenye hii nyumba. Bwana asifiwe. Haleluya. Kanisa mnanielewa? Kanisa mnanielewa? Ndipo Opa aliposikia alichokitaka, akaenda akawai, akambusu nani? Akambusu nani? Akambusu mkwewe. Alipombusu akaondoka. Nisikilize, kuna watu walizibusu kazi zao wakaondoka, alafu wanasubiria na wewe uzibusu kazi, ukakomaa pale. Badala ya kushuka wanaona unapanda, wanazunguka wanasema huyo analoga. Hakuna kuloga, tumeita Jehova. Tulielewa muda wa kukaa kwa Naomi, tulielewa muda wa kumuuliza Mungu, tuko hapa kwa makusudi gani? Umeelewa? Umeelewa kanisa? Eh? Yaani mimi nimetumia nguvu nyingi, nimebaki zangu kwa Naomi, kwa utashi wangu, alafu aka kaopa kalikuwa na kachekibobu. Umeelewa? Kalikuwa na kamshikaji, ndo maana kakawa kepesi kuachia. Venye machekibobu vinakuwaga vyepesi kuachia baraka za Bwana. Mwambie mwenzako achana na chekibobu. Mwambie tena achana na chekibobu. Haleluya. Unasema ni yani mafiga matatu, mwendo mafiga matatu, na kamata hili na kamata na hili. Huo ni wehu. Bwana asifiwe. Maandiko anasema Rutu hakuwa na mafiga matatu wala mawili wala limoja, lakini bado alimuona Bwana. Mwambie mwenzako una mafiga mangapi? Mwambie tena una mafiga mangapi? Mwambie jioni ya leo Mungu anatafuta yeye ambaye hana figa. Mweleze ukweli. Mwambie leo Mungu anawasachi wasio na mafiga. Mwambie Mungu anasachi wasio na mafiga. Sema leo Mungu anatafuta wasio na mtaji. Mungu anatafuta wasio na mtaji. Wangapi wanaamini leo Bwana anatafuta wasio na mtaji? Haleluya. Nilishawafundisha hapa. Huyu Mungu wetu ni mwanamume kweli kweli. Haijalishi mkononi una mia au una shilingi 5. Akiamua kufanya anafanya.